Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nimekuwa nikifuatilia kila mwaka, sijaona kama serikali inalichukulia au inaichukulia siku hii na kuipa umuhimu wake. Kwa hiyo sisi kama chama kikuu cha upinzani na watetezi wakubwa wa walimu hapa nchini, tumeona ni muhimu sana kuja kuongea na nyinyi ili mtusaidie kutoa taarifa hizi, nikiamini kwamba na chama cha walimu Tanzania nao labda watatoa tamko au labda hawatatoa. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, mtajua kwamba siku ya walimu duniani mwaka huu imebeba kauli mbiu inayosema "Right to education means right to qualified teacher." Kwa maana au kwa tafsiri isiyo rasmi ni kwamba haki ya kupata elimu ni haki ya kumpata mwalimu mahiri. Kauli mbiu hii imeenda sambamba na sera za CHADEMA ya elimu ambayo imetambua na kutamka bayana kwamba hakuna elimu bila mwalimu. Na mtakumbuka kwamba miaka yote nikiwa waziri kivuli ndani ya bunge kwa takriban miaka 13, nimekuwa nikizungumza sana kuhusu umuhimu wa mwalimu hapa nchini na duniani kwa ujumla. Hakuna nchi iliyoendelea bila kuwekeza kwa walimu. Lakini tumeona kwa muda mrefu, pamoja na kelele zote tulizokuwa tunapiga ndani ya bunge na hata nje ya bunge, bado walimu kwa kweli, bado kada ya walimu haijapewa kipaumbele. Kwa maana hiyo, ndugu zangu wanahabari, mtakumbuka pia tarehe 25 Septemba chama chetu kilizindua rasmi sera, na moja ya sera hiyo, pamoja kwamba tuna sera takriban 12, lakini moja ya sera ni sera ya elimu ambayo kimsingi inaeleza ni jinsi gani tungependa mfumo wa elimu wa nchi hii uwepo, lakini vile vile tulieleza kwa makini kabisa kwamba tunawafanyia nini walimu wa nchi hii ili walimu hawa waweze kumudu maisha, lakini vile vile kutoa ubora wa elimu, kwa sababu tunaamini kwamba mwalimu ndio msingi wa kila jambo kama ambavyo nimesema awali, na hata uwe na shule yenye viyoyozi, shule yenye kompyuta, lakini kama walimu hawana maslahi ya kutosha, kama walimu haki zao hazijaendelezwa, manake walimu hawa watakuwa hawatoi elimu ya kutosha na kimsingi hawataweza kuwapeleka wanafunzi pale ambapo sisi kama chama tungependa tuwapeleke. Kwa hivyo ndugu zangu wanahabari, mbali na kuanzisha mfumo wa ithibati, CHADEMA imeeleza katika sera yake ya elimu pia kwamba itaboresha mazingira ya kufundisha na kujifunzia na kuhakikisha kwamba kuna vifaa vya kutosha kufundisha na kujifunzia. Ndugu zangu wanahabari, mtakumbuka kwamba nimesema kitu cha msingi cha kwanza ni mwalimu, lakini cha pili ni vifaa vya kujifunzia na kufundishia. Wote tunatambua kwamba mwaka 2017 serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia Taasisi ya Elimu Tanzania ilitoa vitabu ambavyo vitabu vile vilikuwa ni vibovu kweli kweli, na tukapiga kelele ndani ya bunge tukaonyesha ubovu wa vitabu vile, na baadaye serikali iliondoa vitabu vile. Lakini pia kwa masikitiko makubwa, pamoja na kutumia zaidi ya bilioni 100 kutengeneza vitabu vile, bado tena mwaka huu serikali imetoa vitabu ambavyo bado vina makosa, pamoja na kwamba makosa sio makubwa kama yale ya mwaka 2016 17, lakini tunachosema ni kwamba makosa ni makosa, na kwamba kwa sababu vitabu ndio mbadala wa mwalimu, na kama vitabu hivyo bado ni vibovu, maana yake ni kwamba walimu wetu wanafunzi wetu wanaendelea kufanya mitihani yao katika kuamini kwamba vitabu walivyosoma ni sawa, kumbe sio sahihi. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, leo tunapoadhimisha siku ya mwalimu duniani, ningependa kuwaarifu walimu kwamba siku zote CHADEMA kupitia kambi rasmi ya upinzani imekuwa ikitetea haki na maslahi yao, na mtakuwa mashahidi kwamba siku za hivi karibuni katika mkutano wa bunge uliopita tumekuwa tukipigania walimu wawe na chombo kimoja kitakachoratibu masuala yao kuliko vyombo zaidi ya 6 vilivyopo sasa hivi ambavyo vinawachanganya. Kwa sababu taasisi zinazoshughulikia masuala ya walimu, kwa mfano sasa hivi tuna Wizara ya Elimu, tuna Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo inashughulikia shule zote za msingi na za sekondari. Lakini vile vile tuna Ofisi ya Rais Utumishi ambayo inashughulikia vile vile masuala ya utumishi ya walimu. Tuna Tume ya Utumishi wa Walimu, tuna halmashauri za wilaya kwa maana ya madede ambao wakurugenzi nao wanasimamia pia walimu. Lakini vile vile hivi karibuni tumeanzisha bodi ya taaluma ya walimu ambayo nayo kwa kiasi kikubwa itasimamia swala zima la taaluma ya walimu. Kwa hiyo ukiangalia hakuna kada nyingine hapa nchini inayosimamiwa na taasisi zaidi ya 5 au 6 kama ilivyo kwa walimu. Kwa hiyo tumeona haya ni manyanyaso ambayo walimu wanaendelea kuyapata.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.